Grateful also to be given this opportunity to teach.
Pia ninaheshimika kupewa nafasi hii kufunza.
Grateful to my bishop, my pastor.
Hakika ninashukuru askofu wetu ambaye ni mchungaji wangu
Grateful also to the pastoral staff.
na pia kikundi cha wachungaji.
Thankful for my interpreter.
Nashukuru kwa mtafsiri wangu.
Thankful for everyone who is in the house of God.
Asante kwa wote walio katika nyumba ya Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.
May God also comfort the family of Pastor Chiteri.
Pia Mungu naomba aweze kufariji familia ya Pastor Chiteri,
Comfort the church.
aweze kufariji kanisa.
We've lost a big loss.
Kweli tumepoteza kwa njia kuu.
If I'm not in Life Tabernacle Church,
Kama singekuwa katika kanisa la Neema Iliyo Hai,
there are usually only one or two other churches in Nairobi that I'm at.
kuna kanisa moja ama mbili kwa huku Nairobi ambayo ningeweza kuwa.
So either you'll find me in this church,
Unaweza nipata kwa hii kanisa
or you'll find me in Pastor Samuel's church,
ama kwa kanisa la Pastor Samuel
or you'll find me in Pastor Chiteri's church.
ama kwa kanisa la Pastor Chiteri.
He is a man who I admired deeply.
Ni mtu ambaye ninatamani zaidi, ninampenda zaidi.
His teachings, I remember them from 10 years ago.
Mafunzo yake ninayakumbuka hata miaka 10 imepita.
His way of preparing for his teachings and his delivery was something I admire very much.
Njia yake ya kuweza kuweka mafunzo yake na kuandaa mafunzo yake ni jambo ambalo huwa nalitamani.
And more than that, he was also very spiritual.
Na zaidi pia ya hiyo alikuwa ni mtu wa kiroho.
If you visited his church,
Ungetembelea kanisa lake,
he was very spiritual. He could sense spirits.
alikuwa ni mtu wa roho na angeweza kutambua ama kuweza kupambanua maroho.
And he also had a lot of spiritual authority
Na pia alikuwa na mamlaka ya kiroho
that comes from deep prayer and fasting.
inayotokana na kuomba kwa undani zaidi na kufunga.
He had a lot of spiritual authority
Alikuwa na mamlaka ya kiroho
and a lot of spiritual anointing.
na pia kuteuliwa kwa kiroho.
When it came to casting out spirits,
Ilipokuja ni kuweza kukemea maroho,
he didn't waste time.
hakupoteza muda.
He had that spiritual authority, that anointing.
Alikuwa na hiyo mamlaka ya kiroho, alikuwa ameteuliwa hivyo.
And I also admire that greatly.
Na pia ninatamani hayo kwa njia kuu.
So I feel like we, the church, the organization, obviously the family have lost.
Ninaamini kama kanisa na jamii pia kongamano lote tumepoteza,
But God is God.
lakini Mungu ni Mungu.
And may God comfort the family, may God strengthen the church.
Mungu aweze kufariji familia na aweze kutia nguvu kanisa,
And may we also do what we need to do.
na pia sisi tutende lile tunalopaswa kutenda.
Amen.
Amen.
So God comfort us, God strengthen us.
Mungu atufariji na atutie nguvu.
We want to look in the Word of God
Tunataka kuangalia neno la Mungu
in the book of Judges.
katika kitabu cha Waamuzi.
I'm still continuing with this series on Samuel, on Samson.
Ninaendelea na mafunzo ya kuhusu Samueli na Samsoni,
And I've already given an overview the last time.
na jinsi vile nilielezea juma ilipita,
And in brief, we are looking at the life of Samson.
na sana sana tunaangazia maisha ya Samsoni,
And as always, we want to learn from the Word of God.
na zaidi tunataka kujifunza kutoka neno la Mungu.
We want to look at Samson's life,
Tunataka kuangazia maisha ya Samsoni,
pick a few things from his life,
Tuweze kuchukua mambo kadhaa katika maisha yake,
apply them to our lives,
tuyaweke katika maisha yetu
so that the Word of God can change us,
ili neno la Mungu liweze kutubadilisha
or can guide us, or can teach us.
ama lituelekeze ama litufunze.
Amen.
Amen.
And just for a quick recap, both Samson and Samuel were judges.
Kurudia tu ni tulisoma katika kitabu cha Samueli na Waamuzi.
Samson and Samuel were both judges
Samueli na Samsoni walikuwa waamuzi
who had a very specific calling from God.
ambao walikuwa na mwito maalum kutoka kwake Mungu.
God set them apart for a very specific calling, for a very specific reason.
Mungu aliwaweka kando kwa sababu maalum.
So God had a plan for them. God had a desire for them.
Mungu alikuwa na mpango kuwahusu na alikuwa na mpango juu yao.
And we want to see whether they accomplished the will of God in their lives.
Na tunataka kuona kama waliweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao.
And also for me, for you to question,
Na hata pia mimi ama wewe tujiulize swali.
what is the will of God for me?
Mapenzi ya Mungu ni gani kwangu?
Does God have a will? Does God have a plan for my life?
Je, Mungu ako na mpango? Je, Mungu ako na
And what will it take for God to accomplish His will through me?
na itagharimu nini kwa Mungu kuweza kutimiza mapenzi yake kunipitia?
What will it take for God to accomplish His will or His plan through me?
Ni nini itakachogharimu Mungu kutimiza mapenzi yake kwa kunitumia?
Amen.
Amen.
And we don't need to dig deep into that because God has a plan for each and every one of us.
Na hatutaki kuchimba ndani zaidi kwa hilo, kwa sababu Mungu ako na mpango wa kila mmoja wetu.
And the extent to which God's plan is accomplished through your life
Na zaidi ni kwa ile ambayo Mungu ataweza kutimiza kwa maisha yako.
depends on your level of obedience.
Inalingana na hali yako ya utiifu.
It depends on your level of being able to hear the voice of God and to obey the voice of God.
Inalingana na kiwango chako cha kusikia sauti ya Mungu na kuweza kutii, kuheshimu sauti ya Mungu.
When we are obedient, when we hear the voice of God,
Tunapokuwa watiifu na kusikia sauti ya Mungu,
then God can accomplish His will through us.
Mungu anaweza timiza mapenzi yake kupitia sisi.
When we are disobedient,
Tunapokosa kutii,
it may come to pass that we accomplish some of God's will,
inaweza kuwa tumetimiza mapenzi kadhaa ya Mungu,
but it is only because of the grace and the mercy of God.
lakini itakuwa tu ni kwa rehema na neema ya Mungu.
And a good example is Samson.
Na mfano mzuri ni Samsoni.
Both of these were mentioned as heroes of faith.
Wote hawa wawili waliweza kuitwa mashujaa wa imani.
If you read in Hebrews 11, where it talks about the heroes of faith,
Ukiweza kusoma katika kitabu cha Wahibrania utaweza kuona wale waliofanyika mashujaa wa imani.
both Samson and Samuel are listed as heroes of faith.
Samsoni na Samueli wameweza kuorodheshwa pale kama mashujaa wa imani.
So while it may seem that the teaching is negative about Samson,
Inaweza onekana kama mafunzo ni kinyume cha Samsoni.
we have to realize that the writer of Hebrews lists him as one of the heroes of faith.
Tunaweza kutambua na tuone mwandishi wa Waibrania aliweza kumtambua kama mshindi wa imani.
He's right there with Abraham and Isaac and Noah and all those heroes
Ako pamoja pale na Abrahamu na Waibrania wengine
as a hero of faith.
akiwa shujaa wa imani.
Amen. So let's look at the book of Judges, chapter 14.
Tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 14.
It's too long a passage to read everything. We look at Judges 14 and 15.
Ni refu kusoma kwa sababu tunapitia 14 na sura ya 14 na sura ya 15.
And again, we are just taking a look at the life of Samson.
Na pia tunaangazia maisha ya Samsoni.
I'll summarize because, like I said, it's too long.
Nitaweza kuifupisha kwa sababu vile nimesema ni mrefu.
And what we see in the beginning of chapter 14 is Samson wanting to marry.
Na tunayoona hapa ni mwanzo wa sura ya 14, ni Samsoni akitaka kuoa.
And the Bible says that Samson went and desired to marry a daughter of the Philistines.
Na tunaona Samsoni alitamani kupenda kuoa binti wa Wafilisti.
And his parents in verse 2 and verse 3 were against this,
Na mstari wa pili na watatu, wazazi wake walikuwa kinyume,
because the children of Israel were not to marry or to intermarry with the Philistines.
kwa sababu wana wa Israeli hawakuwa wanaruhusiwa kuoana na Wafilisti.
God had given very strict commands,
Mungu alikuwa ameweka amri
and he had made a distinction
na alikuwa ameweza kuweka mpaka
that the sons of Israel or the children of Israel
ya kwamba wana wa Israeli
were not to intermarry with the Philistines,
hawangeweza kuoana na wana na Wafilisti,
because the Philistines did not believe the same thing that the Israelites believed.
kwa sababu Wafilisti hawakuwa wanaamini ile ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaamini.
Their faiths were completely different.
Wafilisti walikuwa tofauti kabisa.
Their doctrine, their faith, their beliefs were completely opposed to one another.
Mafunzo yao na imani yao ilikuwa ni tofauti sana.
The Israelites were monotheistic. They believed in one God.
Wana wa Israeli waliamini Mungu mmoja.
The Philistines believed in many different things, many different gods and many different things.
Wafilisti waliamini miungu mingi na waliamini vitu tofauti.
And so God had warned the children of Israel.
Na Mungu alikuwa ameamuru wana wa Israeli
And he told them, don't give your sons or your daughters in marriage to the Philistines,
na akasema, msipeane wana wenu binti zenu na wanaume wenu kwa wana wa Filisti,
because the faith that the Israelites had they would be drawn away.
kwa sababu ile imani wana wa Israeli wako nayo ingeweza kuondolewa.
Amen. So his parents tried to dissuade him. They tried to tell him, this is not a good idea.
Wazazi wake walijaribu kumwambia hii si wazo mzuri,
And Samson doesn't listen.
na Samsoni hakusikiza.
And we pick up the story in verse 5.
Tutaingilia hii story, hii hadithi mstari wa 5.
The Bible says Samson went down and his father and mother to Timnath and came to the vineyards of Timnath, and behold, a young lion roared against him. 6. And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he rent him as he would have rent a kid. And he had nothing in his hand, but he told not his father or his mother what he had done. And he went down and talked with the woman, and she pleased Samson well. And after a time he returned to take her. And listen to this, verse 8, it says, and he turned aside to see the carcass of the lion. And behold, there was a swarm of bees and honey in the carcass of the lion. And he took thereof in his hands and went on eating, and came to his father and mother, and he gave them, and they did eat. But he told not them that he had taken the honey out of the carcass of the lion.
Waamuzi sura ya 14 mstari ni wa 5 hadi wa 9. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, Mwanasimba akangurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. 8. Kisha baadaye akarudi ili kumtoa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatoa asali mkononi mwake, akaenda mbele, huku akila alipokuwa akienda. Akawafikiria babaye na mamaye, akawapa nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa ameitoa hiyo asali katika mzoga wa simba.
Amen. Samson is walking, going to visit his wife to be.
Samsoni akitembea akienda kwa yule aliyekuwa muoe,
A lion comes out of nowhere.
simba alitoka tu popote.
The Bible says the Spirit of God came mightily upon Samson,
Biblia inasema roho ya Bwana ilimjilia kwa nguvu juu ya Samsoni,
and he rent that lion like a kid.
na akaweza kumpasua yule simba kama mwana-kondoo,
That there was supernatural strength given to Samson.
ya kwamba kulikuwa na nguvu ya ziada juu ya Samsoni.
And we learned that this strength came because of his Nazarite vow.
Na tunajua hii nguvu ilimjilia kwa sababu ya ile nadhiri ya unadhiri.
So he kills the lion.
Aliua huyu simba,
And after a time,
na baadaye
he's going to visit his wife to be.
anaenda kumtembelea yule binti alikuwa aoe.
And the Bible says he turned aside from the road he was going on.
Na Biblia inasema anageuka kando katika ile njia alikuwa akiendea,
And he wanted to go see the carcass of the lion.
na alitamani aweze aende aone ule mzoga wa yule simba.
And the Bible says that there was a swarm of bees and a hive inside the carcass of the lion.
Na Biblia inasema kulikuwa na nyuki na asali ndani ya mzoga wa yule simba.
And Samson went and took of that honey.
Na Samsoni akachukua ile asali
And he ate as he was going.
na akakula akiwa tu katika safari,
And he found his father and mother.
na akawafikia mamake na babake,
And he divided some of it for his father and his mother.
na akaweza kuwagawia babake na mamake.
And the Bible very clearly says he made sure not to tell his father and mother where he had gotten the honey.
Na Biblia inasema alihakikisha hajawaambia mamake na babake mahali amepata asali.
What is the significance of this incident?
Hii ni ishara gani kwa hii jambo lililofanyika?
Does anyone know why this passage of scripture is in the Bible?
Je, kunaye anayejua ni kwa nini hii hadithi iko katika Biblia
Or what's its significance?
ama inaelezea nini?
Anyone?
Je, yeyote?
Let me remind us.
Wacha tujikumbushe.
We talked about this last week.
Tuliweza kuipitia juma lililopita
We talked about the vow of the Nazarite.
na tukaweza kuona nadhiri ya mnadhiri.
In Numbers 6,
Kitabu cha Hesabu 6,
God establishes this vow.
Mungu anaweza kuifanya imara hii nadhiri,
And it was willing. It was optional.
na ilikuwa ni kwa kupenda
That a man or a woman
ya kwamba mume ama mke
could take a step of consecration.
angeweza kuchukua hatua ya kujitenga.
This vow was called the Nazarite vow.
Hii nadhiri ya mnadhiri,
And one of the signs or some of the things that the man or the woman had to do,
na jambo moja ambayo ilikuwa huyu mtu mume ama mwanamke angefanya,
they were not to drink anything that came from grapes or eat grapes.
hawangeweza kula zabibu ama kitu kinachotokana kwa zabibu.
They were not to cut their hair.
Hawangeweza kunyoa nywele zao.
And three, they were not to come anywhere close to a dead body.
Na tatu, hawangeweza kuwa karibu na mzoga ama maiti yoyote.
The Bible says even their father, even their mother, even a family member,
Biblia inasema hata ikiwa ni babake ama mamake ama mtu yeyote wa familia,
anyone who was under the Nazarite vow,
yeyote ambaye alikuwa katika nadhiri ya unadhiri,
because of their covenant with God,
kwa sababu ya ile agano na Mungu,
they were to separate themselves
lazima wangejitenga
and not even come close to any dead body,
na hata hawangeweza kuwa karibu na mzoga ama maiti yoyote,
whether it was an animal
ingekuwa ni ya mnyama,
or even a family member, even their closest family members.
hata kama ni mtu wa karibu sana wa jamii.
We talked about that last time. You can go read it in Numbers chapter 6.
Tulipitia hiyo juma lililopita, unaweza soma katika kitabu cha Hesabu sura ya 6.
And so the significance of this passage with the honey that came from the lion
Na ishara ya hii hadithi kwa hii asali ambayo ilitolewa kule kwa mzoga wa simba
is that as Samson was going
ni wakati Samsoni alipokuwa akitembea katika njia yake,
on his way, the Bible says he turned aside.
Biblia inasema aligeuka.
He turned aside from the way that he was going.
Aliweza kugeuka kutoka kwa ile njia aliyokuwa akiendea,
And he wanted to see the carcass of the lion.
na alitamani, alikuwa anataka aone yule mzoga wa yule simba.
And when he saw the bees and the honey,
Na wakati alipoona asali na akaona nyuki,
he went closer
akaenda karibu
and he took of the honey that was in the carcass of the lion.
na akachukua asali ambayo ilikuwa katika ndani ya yule mzoga wa simba.
And in doing so,
Na kwa kufanya hivyo,
Samson broke
Samsoni alivunja
one of the conditions of his Nazarite vow.
amri yake moja ya unadhiri.
Amen.
Amen.
He weighed
Aliweza kupima
his vow
nadhiri yake,
versus the honey,
akaweza kuipima nadhiri yake na asali,
or he forgot about his vow,
ama alisahau kuhusu nadhiri yake,
or he did not count it as important.
ama hakuihesabu ya maana.
But either way,
Lakini kwa njia yote ile,
whether he was aware or not,
ama kama alijua ama kama hakujua,
the spiritual requirements that had been placed upon him,
hitaji ya kiroho ambayo ilikuwa imewekwa juu yake,
he weighed them
alipima
against the honey.
kinyume cha, aliipima kwa asali,
And in his mind,
na kwa mawazo yake
the honey
asali
was more important
aliona ni ya maana sana
than for him to hold fast to his vow.
kuliko yeye kuweza kushikilia ile nadhiri yake.
Amen. He was a man under a vow.
Alikuwa ni mtu chini ya nadhiri.
It required a level of separation and consecration to God.
Ilihitaji kiwango cha kujitenga na kujiteua kwake Mungu.
There were things he was not allowed to do.
Kuna mambo ambayo hakupaswa kuyatenda.
And when it came time to make a decision,
Na ilipokuja wakati wa kufanya uamuzi,
whether to hold fast
aidha ni kushikilia
or to take of the honey,
ama kuchukua asali,
he despised
aliweza kupuuza
the spiritual requirements that were upon him.
yale mahitaji ya kiroho alikuwa amewekewa juu yake.
And the short-term fulfillment,
Na kwa ufupi, ile kutimiza
the fulfillment that he would gain in the short term from the honey
ile faida ambayo angepata tu kwa kuchukua asali
Weighed against the long-term commitment to the things of God.
Ilikuwa ni kinyume cha mapenzi ambayo alikuwa amejitoa kwake Mungu.
He chose the short-term fulfillment from the honey
Alichagua tu kitu ya kumridhisha tu kwa dakika hiyo kutoka kwa asali.
against the long-term commitment and the long-term blessings he would have gotten from holding fast to his vow.
Aliweza kuchukua badala ya ile nadhiri aliyokuwa ameweka ya kuendelea pamoja kwake Mungu.
Amen. It reminds us of Esau.
Kumbuka Esau.
Esau is coming in from the field.
Esau anatoka katika uwanja,
He's hungry.
ako njaa,
His brother tempts him.
ndugu yake anamjaribu,
And Esau despises
na Esau anapuuza
his birthright.
uzao wake wa kwanza,
And he tells Jacob, what worth is my birthright
na anasema uzao wangu inanifaidi nini
when I'm about to die
ambapo ni karibu kuaga juu ya njaa.
of hunger? So Esau weighs
Esau anapima
his birthright
uzao wake
and a plate of lentils.
na sahani ya mapocho,
And in that moment,
na katika hiyo na dakika ile ile
he feels that the plate of lentils
anaona ya kwamba hiyo sahani ya ndengu
is worth more than his birthright.
ni ya maana zaidi ya uzao wake wa kwanza.
So the same picture
Picha hii pia
of short-term gain,
ya faida tu ya kifupi,
short-term pleasure,
kujiweza kujiburudisha kwa kifupi,
short-term fulfillment,
kutimiza mambo tu ya kwa kifupi,
and partaking or doing things
ama kufanya mambo
that bring short-term gain or short-term fulfillment
ambayo inaleta tu faida ya ufupi, ama inaweza tu kuleta uendeleo tu kwa kifupi.
at the expense or at the cost
Unaweka ikiwa ni gharama,
of long-term loss.
unapoteza kitu cha kudumu.
Amen.
Amen.
And so in Samson's case,
Na tunaona kwa mfano wa Samsoni,
he showed a careless attitude,
aliweza kuonyeshana tu matendo ya kipuzi,
a lack of respect
alikosa kutii,
for his vow and his divine calling.
Alikosa kutii nadhiri yake na ule mwito wa kiungu.
Amen.
Amen.
Lackadaisical, a light attitude.
Ni tu ile tu
His attitude was just careless or light.
ilikuwa tu ile matendo yake ilikuwa tu ni rahisi.
His attitude towards his divine calling
Ile matendo yake kutokana na yule mwito wa kiungu
was just light,
ilikuwa tu ni rahisi,
because he looked at the honey
kwa sababu aliangalia asali
and he desired that
na akatamani hiyo
more than holding on
zaidi ya kushikilia
to his vow
nadhiri yake
of consecration,
ya kujitenga ama kujiweka wakfu, nadhiri yake ya kujitenga
his vow of separation to the things of God.
kwa mambo ya Mungu.
Amen. He did not value the spiritual purity.
Hakuweza kuona gharama, hakuweza kuona uzani ama gharama ya Kiroho
and the separation demanded by God,
na kule kujitenga ambayo ilikuwa imeamriwa na Mungu,
and instead had a careless attitude towards his divine calling.
na akaweza kutenda jambo tu la lenye halina faida yoyote.
Amen.
Amen.
This incident of Samson and the lion,
Hii jambo lililofanyika kwa Samsoni kupitia huyu mzoga wa simba,
when you understand it
unapoielewa
as for what it is,
jinsi vile ilivyo,
you begin to see a pattern in the life of Samson,
utaweza kuona kuendelea katika uendelevu katika maisha ya Samsoni,
where he had divine appointment upon him,
ambapo kulikuwa na kuteuliwa wa kiungu juu yake,
but the weight that Samson carried this divine appointment with,
lakini ile uzani ambayo Samsoni aliyochukua hii kuteuliwa wa kiungu,
the seriousness
hii kuweka mambo ikiwa ni ya kumaanisha, ilikuwa inakosa
was lacking in the life of Samson.
katika maisha ya Samsoni.
And the lesson to us, to you and to me,
Na funzo kwangu mimi na kwako wewe,
who we may not have taken the Nazarite vow,
tunaweza kosa kuwa tumechukua nadhiri ya unadhiri,
but we are still called to live a separate and a consecrated life.
lakini tumeitwa kujitenga na maisha ya kujiteua.
We may not have taken the Nazarite vow,
Tunaweza kosa kuchukua nadhiri ya unadhiri,
but to declare that you are a Christian,
lakini kukiri wewe ni Mkristo,
to say you have repented of your sins, you've been baptized in the blood of Jesus,
kusema umetubu dhambi zako na umebatizwa katika jina la Yesu,
that alone
hiyo pekee
puts a requirement on me and on you
inakuwekea hitaji juu yako na mimi
to live a certain way,
kuishi katika njia fulani,
to order our lives a certain way,
kuweka maisha yetu kwa njia fulani,
and to understand that we are under a divine appointment
na kuelewa ya kwamba tumeteuliwa kwa njia fulani ya kiungu
in terms of our lives.
kwa niaba ya maisha yetu.
Our lives, our way of life
Maisha yetu na jinsi ya maisha yetu
has to be submitted to the Word of God.
ni lazima iwekwe katika njia ya Mungu.
We cannot just do anything we want to do.
Hatuwezi fanya jambo lolote tu tunalotaka kulitenda.
We can't live and just live the way we want to.
Hatuwezi ishi na tuishi jinsi vile tu tunayotaka kuishi.
We can't speak just like anyone else speaks.
Hatuwezi ongea kama yeyote jinsi vile watu wanavyoongea.
We can't think
Hatuwezi fikiria
just like everyone else thinks.
kama mtu yeyote anavyofikiria.
Paul beseeches us
Paulo anatusihi
that our lives,
kwamba maisha yetu, miili yetu, mawazo yetu ni lazima yafanywe upya, ni lazima yawe matakatifu,
our bodies, our minds have to be renewed, have to be holy, have to be submitted to God.
ni lazima yaweze kuwekwa kwake Mungu.
So we too are under a divine weight
Pia sisi tuko katika uzani wa kiungu ya utakatifu, ya kujitenga, ya kujiweka wakfu,
of holiness, of separation, of consecration. And it would be good for us
na itakuwa ni vema kwetu
if we hold fast
tukiishikilia
and we understand the weight
na tuelewe uzani
of this divine appointment,
ya hii kuteuliwa wa kiungu, wito wa kiungu,
and that we don't compromise.
na tusiweze kuweka utofauti,
We don't compromise
tusichanganye
our long-term gain
faida yetu ya kudumu
for short-term pleasure.
kwa kujiweza kujiburudisha tu kwa muda mdogo.
Amen.
Amen.
We don't compromise
Tusichanganye
our long-term gain
faida yetu ya kudumu
for short-term pleasure.
kwa kujiburudisha kwa kifupi.
We too
Pia sisi
are under divine appointment.
tuko chini ya uteuliwa wa kiungu.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo
shed on the cross
iliyomwagika msalabani
at a cost
kwa gharama
requires us
inatuhitaji
who say we are Christians,
ambao tunasema sisi ni Wakristo,
washed by the blood,
ambao tumeoshwa kwa damu,
to understand that there is a weight
kufahamu kuna uzani
to this walk
katika hii safari,
and that temptations will come.
na majaribu yatakuja,
Trials and temptations will come.
majaribu yatakuja,
And many of them
na mengi
have a short-term pleasure.
iko tu ni ya kujiburudisha kwa dakika, kwa muda mfupi.
There is some pleasure,
Kuna ile kujiburudisha,
but it is for a short period.
lakini ni kwa muda tu mfupi,
And partaking in that pleasure
na kuweza kuchukua hiyo kujiburudisha
will remove us
itatutoa ama itatutenga
or will lessen
ama itatudunisha
the blessing
baraka
or the relationship
ama uhusiano
or the closeness
ama ukaribu wetu
that we have with God.
ambayo tuko nayo na Mungu.
Amen. A lot of the temptations we face,
Majaribu mengi ambayo tunapitia
they have a short-term gain.
iko na faida tu ya muda mfupi,
There's a short-term pleasure.
iko na kujiburudisha kwa muda mfupi,
But when you weigh the long-term consequences,
lakini ukiweza kupima hiyo njia ya kujiweka wakfu
the long-term consequences
ama uweze kuona mambo yatakayojitokeza kwa yatakayodumu muda ujao,
in the future, the short-term gain
hiyo faida tu ya kifupi
does not measure up,
haiwi sawa,
or it shouldn't measure up.
ama hata haifai kuwa sawa.
Amen. A handful or a couple handfuls of honey,
Kipande tu ama sehemu tu ya asali
you'll eat it, you'll feel good.
utahisi vizuri,
You'll give some to your parents.
utatoa, utagawa ingine kwa wazazi,
Your parents will feel good for a while.
hata wazazi wako wataweza kujifurahisha kwa dakika fupi,
In a few hours, you'll be hungry again.
lakini baada ya masaa kadhaa utahisi njaa tena,
Amen. And in the meantime,
na baadaye
you have broken
utakuwa umevunja
a requirement
hitaji
placed on you by God
ambayo imewekwa juu yako na Mungu
that for you to live a certain way
kwako wewe uishi katika njia fulani,
and to be in obedience to the word of God.
na utakuwa umekosa kutii neno la Mungu.
Amen.
Amen.
In Judges 14:15,
Waamuzi 14:15.
oh, let's just continue on with this story. So Samson goes down to I guess his in-laws, like the people of his wife.
Tukiendelea na hii hadithi, Samsoni anaendea wakwe zake
And they're having a feast for 7 days.
na Na wako na sherehe ya siku 7,
And he gives them a riddle. He says that, I'll give you a riddle, and if you answer this riddle,
na anasema ya kwamba nitawapa methali na mkiweza kuijibu,
if you answer it, I'll give you 30 changes of garments.
nitawapa sehemu 10, sehemu 30,
But if you can't answer it, then you give me 30 changes of garments.
lakini msipoweza kujibu mtanipea mavazi 30.
And they tell him, it's good, give us the riddle.
Na wakasema ni sawa, tupe hiyo methali.
Verse 14.
Mstari wa 14.
Out of the eater came forth meat, and out of the strong came forth sweetness.
Hiyo kitendawili inasema hivi katika mstari wa 14, naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu.
Verse 14. This was very common in those days to tell riddles.
Hii ilikuwa ni jambo la kawaida kusema vitendawili,
And I would tell Brother Anthony, I have a riddle for you, and if you get it, I'll give you something, and if you don't get it, you give me something.
na ingekuwa nitaambia Pastor Saus kitendawili fulani, ukijua utanipa kitu fulani na usipojua utanipea kitu fulani.
So the end of verse 14 says, they could not in 3 days expound the riddle.
Biblia inasema mstari wa 14, kwa siku 3 hawakuweza kufungua hicho kitendawili.
15, and it came to pass on the seventh day that they said unto Samson's wife, Entice thy husband, that he may declare unto us the riddle, lest we burn thee and thy father's house with fire. Have you called us to take that we have? Is it not so?
Mstari wa 15, ikawa kwa siku ya 7 wakamwambia mkewe Samsoni, bembeleza mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili mpate kuichukua mali yetu? Je, sivyo?
She's in a difficult position.
Ako katika hali ngumu ya kuamua.
16.
16.
And Samson's wife wept before him and said, Thou dost but hate me and lovest me not. Thou hast put forth a riddle unto the children of my people, and hast not told it to me. And he said unto her, Behold, I have not told it my father nor my mother, and shall I tell it to thee? 17. And she wept before him the 7 days while their feast lasted. And it came to pass on the seventh day that he told her, because she lay sore upon him. And she told the riddle to the children of her people. 18. And the men of the city said unto him on the seventh day before the sun went down, What is sweeter than honey, and what is stronger than a lion? And he said unto them, If you had not plowed with my heifer, you had not found out my riddle. 19. And the Spirit of the Lord came upon him, and he went down to Ashkelon, and he slew 30 men of them, and took their spoil, and gave change of garments unto them which expounded the riddle. And his anger was kindled, and he went up to his father's house. But Samson's wife was given to his companion, whom he had used as his friend. I think just because of time, we can follow along.
Kwa sababu ya muda tutafuatilia.
So Samson has given these Philistines a riddle.
Samsoni ameweza kupea Wafilisti kitendawili
And they have 7 days to get the answer.
na wako na siku 7 kupata jibu.
If they get the answer, Samson has to give them 30 garments of silk, of 30 changes of garments.
Na wakiweza kupata Samsoni inapaswa wawapatie mavazi 30.
If they don't get it, they have to give Samson the 30 changes of garments.
Lakini wasipopata wanapaswa wampee Samsoni mavazi 30.
The Philistines call Samson's wife
Wafilisti wanamuita mke wa Samsoni na wanamwambia,
and they tell her, "Go and entice your husband
enda umshawishi mumeo
and find out the riddle
na uweze kujua kitendawili na uje utuambie,
and come and tell us. And if you don't do this,
na usipofanya hivyo
we're going to burn you
tutakuteketeza wewe
and your father's house with fire."
na nyumba ya babako kwa moto.
Amen.
Amen.
The Bible says Samson's wife
Biblia inatuambia mkewe Samsoni
wept before him
akalia mbele zake
for 7 days
kwa siku 7
until Samson was so tired
mpaka ikafika wakati Samsoni alikuwa amechoka
with this weeping woman
kwa huyu mwanamke ambaye ni wa kulialia kwa siku 7,
for 7 days that he told her the answer.
akamwambia jibu.
And she went and told her people.
Na yule mwanamke akaenda akaambia watu wao.
Amen.
Amen.
And then her people
Na sasa watu wake
took Samson's wife
wakachukua huyu mkewe Samsoni
and gave her to Samson's friend.
na wakaweza kumpeana kwake kwa rafikie Samsoni.
15 verse 1.
Sura ya 15 mstari wa kwanza.
But it came to pass within a while after, in the time of the wheat harvest, that Samson visited his wife with a kid. And he said, "I will go into my wife into the chamber." But her father would not suffer him to go in. Verse 2, and her father said, "I verily thought that you had hated her. Therefore I gave her to thy companion. Is not her younger sister fairer than she? Take her, I pray thee, instead of her. Verse 3, and Samson said concerning them, "Now shall I be more blameless than the Philistines, though I do them a displeasure." And Samson went and caught 300 foxes, and took firebrands, and turned them tail to tail, and put a firebrand in the midst between the two tails. And when he had set the brands on fire, he let them go into the standing corn of the Philistines. And he burnt up both the shocks and the standing corn with the vineyards and the olives. Verse 6, then the Philistines said, "Who has done this?" And they answered, "Samson, the son-in-law of the Timnite, because he had taken his wife and given her to his companion. And the Philistines came up and burnt her and her father with fire. So, again, what is the significance of this passage?
Pia ni ishara gani tunayopata kwa hadithi hii?
What can we learn about this passage?
Ni nini tunayoweza kujifunza kutokana na hii hadithi?
When you read this passage, what strikes you?
Tutasoma tuone ni nini kinachojitokeza,
That he saw a Philistine woman and desired her.
ya kwamba alimuona binti wa Wafilisti na akaweza kumpenda,
And he came to the Philistines and gave them a riddle.
na akaja kwa Wafilisti akawapa kitendawili.
The Philistines went to his wife to be.
Wafilisti wakamwendea yule alikuwa awe mkewe,
They told her,
wakamwambia,
"Find out the answer to this riddle.
tafuta jibu ya kitendawili hiki,
And if you don't, we're going to kill you and your father's house."
Na usipopata tutakuua wewe na watu na nyumba ya baba yako.
And his wife went along with their plan.
Na huyu mkewe akaenda kwa mpango wao,
She used every trick she had
aliweza kutumia jambo lolote angeweza
to find out the answer to the riddle.
kupata jibu ya kitendawili,
And then she told her people the riddle.
na akaambia watu wake jibu ya kitendawili.
And Samson, in revenge,
Na Samsoni kwa kulipisha kwake
burnt up all their crops.
aliweza kuchoma mavuno yao yote, mimea yao yote.
And the Philistines burnt his wife and her father.
Na wale Wafilisti, nao Wafilisti wakamchoma mkewe na nyumba ya baba yake.
Who you marry
Yule unayeoa
is very important.
ni wa maana sana.
Amen. Young people, unmarried,
Vijana ambao hamjaoa,
who you marry
yule unayeoa
is very, very important.
ni wa maana sana.
Your spouse
Huyo mwenzio
will make a big difference,
ataleta utofauti mkubwa,
or can make a big difference
ama anaweza leta utofauti mkubwa katika maisha yako,
in your life, either for good
iwe ni kwa uzuri ama kwa ubaya.
or for bad. Your relationship with God
Uhusiano wako na Mungu
can be greatly affected
inaweza athiriwa zaidi
for good
kwa uzuri ama kwa ubaya
or for bad by who you marry.
kutokana kwa yule unayeoa.
Your health,
Afya yako,
your peace,
amani yako,
your finances,
hali yako ya kifedha,
your life, your entire life,
maisha yako yote,
either for good or for bad,
kwa uzuri ama kwa ubaya,
can be very greatly affected
inaweza athiriwa kwa njia kuu
by who you marry.
kutokana na yule unayeoa.
Because God knew
Kwa sababu Mungu alijua
that the Philistines,
kwamba Wafilisti
their habits,
tabia yao,
their beliefs
imani yao
were completely opposed
ilikuwa ni kinyume
with the beliefs, the habits, the faith of the children of Israel.
na imani ama tabia ya wana wa Israeli.
So when God put a boundary
Wakati Mungu aliweza kuweka mpaka
and told the Israelites,
na akaambia wana wa Israeli,
don't intermarry with them.
msiweze kuoana na wao,
Don't give your daughters to the Philistines.
msitoe binti zenu kwa Wafilisti,
Don't let your sons marry the daughters of the Philistines.
msikubali vijana wenu wakaoa binti za Wafilisti.
God was not just being controlling or dominating.
Mungu hakuwa tu anaweza kuwaelekeza.
God knew
Mungu alijua
that there was a danger.
kunayo hatari,
There was a big danger
kunayo hatari kubwa
in the children of Israel intermarrying with the Philistines.
kwa wana wa Israeli kuoana na Wafilisti.
And you can see what the Philistines did,
Na unaweza ona vile Wafilisti walivyotenda,
the looseness they had towards the sanctity of marriage.
ile upungufu waliokuwa nao kwa mtazamo wa ndoa.
You can see what they did
Unaweza ona lile walilolitenda
to Samson's wife and her family.
kwa Mkewe Samsoni na familia yake.
And these habits of the Philistines,
Na hii tabia ya Wafilisti
God knew about it. God knew their customs.
Mungu alijua tabia zao.
So when God says this is the boundary,
Wakati Mungu anasema huu ndio mpaka,
He did it for a reason.
alisema kwa sababu
He did it to protect
alitenda ili kuwalinda
the children of Israel.
wana wa Israeli.
But Samson, for whatever reason,
Lakini Samsoni kwa sababu yote ile
did not feel that he had to obey.
hakuweza kuhisi ya kwamba anapaswa kutii,
And he felt like he had to get a Philistine wife.
na alijihisi ya kwamba anafaa achukue binti kutoka kwa Wafilisti.
And the outcome is there for us to see.
Na matokeo iko hapa kwetu sisi tuone.
Before you marry,
Kabla hujaoa,
I'm speaking to the unmarried. I'm speaking to the unmarried,
naongea kwa wenye ambao bado hawajaoa,
myself included.
yeye akiwa pale.
Amen.
Amen.
It will behoove you, it will help you
Itakusaidia
greatly
kwa njia kuu.
to first you pray,
Kwanza uombe,
and second, get people you trust.
na pili utafute watu ambao unaamini,
Some of the elders, some of the leaders,
wazee ama viongozi,
to pray with you and to pray for you.
waombe pamoja nawe na wakuombee,
Amen. So that when you make a decision, or as you're making a decision,
ili unapofanya uamuzi,
this decision is not just you,
hii uamuzi isikuwe tu ni wewe,
but that God
lakini Mungu
and godly leadership
na viongozi wa kiungu
has been involved
wamehusika
in this process of selecting a spouse.
katika hii taratibu ya kutafuta mwenzio.
Because the wrong spouse
Kwa sababu ukitafuta mwenzio ambaye hafai,
can mess up your life.
anaweza athiri maisha yako,
They can mess up your relationship with God.
anaweza athiri uhusiano wako na Mungu,
They can mess up your relationship with your families.
anaweza athiri uhusiano wako na jamii,
They can mess up your finances.
anaweza athiri hali yako ya kifedha,
They can mess up your health.
anaweza athiri afya yako.
So pray
Kwa hivyo omba
and involve godly men and women
na uhusishe wame na wanaume na wanawake wa kiungu wakusaidie kuomba,
to help you pray, so that when you make a decision,
ili unapofanya uamuzi
you've involved God,
umeweza kumhusisha Mungu,
and so that the blessings of God
ili baraka zake Mungu
will also follow you in your marriage.
ziweze kukufuata kwa ndoa yako.
Samson's parents tried to do the right thing.
Wazazi wa Samsoni walijaribu kufanya lile jambo lililofaa.
They tried to warn him.
Walijaribu kumuonya,
They tried to tell him, you're making a mistake.
walijaribu kumwambia ya kwamba unafanya kosa.
We thank God for our elders,
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wazee wetu, wazazi wetu.
our parents. But the reality is,
Lakini ukweli ni
when people make the decision about who they want to marry,
wakati watu wanafanya uamuzi wa yule atakayeoa,
even if they are advised,
hata kama wanapewa mashauri,
sometimes it's difficult for somebody to take advice.
wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kuchukua ushauri.
Sometimes it's even difficult for the parents or the elders to offer advice.
Wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa wazazi ama wazee kuweza kutoa mashauri.
It becomes difficult. You can't, you don't even want to say anything
Unakuwa mgumu, hutaki kusema ama kusikia lolote
because of the risk of that person taking it the wrong way.
kwa sababu ya ile hasara ama ya kuchukua mtu ambaye hafai.
No, what I'm saying is the parents or the elders can say something, or it may be difficult for them to say anything
Ninasema inaweza kuwa ni ngumu kwa wazazi ama wazee kusema jambo
because of the risk of alienating or pushing away that young person who wants to get married.
kuepuka ile athari ya kuweza kusukuma yule mtu ambaye unayeoa.
But if you're unmarried,
Lakini kama hujaoa,
I urge you, I beg you,
ninakusihi
don't make a decision on your own.
usifanye uamuzi peke yako.
Involve godly men and women to pray for you.
Husisha waume kwa wake wa kiungu wawe pamoja nawe.
Involve the pastor
Uhusishe mchungaji
so that God is brought into that decision.
ili Mungu aweze kuletwa katika ile uamuzi,
And be humble.
na unyenyekee.
Be humble.
Unyenyekee.
What I'm teaching here is theory.
Lile ninalofunza hapa
It's just theory.
ni mafunzo tu.
Our elders have gone before.
Wazee ama viongozi wetu ama wazee wetu wao walikuwa hapo zamani,
They have practical experience.
wako na ile ujuzi,
They have practical knowledge.
wako na ujuzi, hekima.
If you're humble enough to listen,
Ukiwa mnyenyekevu wa kusikiliza,
you may be helped.
unaweza saidika.
Amen.
Amen.
So we looked at the incident of the lion.
Tunaona hili jambo lililotendeka kwa simba.
We saw that Samson despised
Tunaona Samsoni alipuuza
the spiritual calling upon his life.
mwito wa kiroho juu ya maisha yake.
He traded it for a short-term pleasure,
Aliweza kuiuza kwa jambo tu la kujiburudisha kwa kifupi,
just like Esau.
kama tu Esau.
And then we looked at this unfortunate incident of Samson and his wife.
Na tunaona hili jambo, tukio linalotokea kwa Samsoni na mkewe,
And the genesis or the root
na ile mizizi
of this unfortunate incident
ya hii tukio
is Samson disobeying God's command,
ni Samsoni kutotii amri za Mungu.
where God had made a distinction
Wakati Mungu alikuwa ameweka, bali Mungu alikuwa ameweka mpaka
between the Israelites and the Philistines.
kwa wana wa Israeli na Wafilisti.
If you want to read it, I think it's in Deuteronomy chapter 7. You can go read it at home.
Ukitaka kusoma ni katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7, unaweza soma nyumbani.
Where God had said that the children of Israel should not intermarry with the Philistines,
Pahali ambapo Mungu anasema wana wa Israeli wasiweze kuoana na Wafilisti
because two cannot walk together
kwa sababu wawili hawawezi tembea pamoja
unless they are in agreement.
pasipokuwa na makubaliano.
And we are also told not to be yoked.
Na pia tunaambiwa tusiwekwe nira,
But Samson took it lightly. He took it as a light thing.
lakini Samsoni alichukulia tu ni jambo tu rahisi,
And he chose a Philistine wife.
na akaweza kuchagua mkewe kutoka kwa Wafilisti,
And you see what happened.
na tunaona lile lililotokea.
And so the lesson
Na somo
is we should take the calling of God seriously.
Ni tuweze kuchukulia mwito wa Mungu kwa kumaanisha.
Amen.
Amen.
Let us take our faith
Tuchukue imani yetu
seriously.
kwa kumaanisha.
Let us not trade short-term pleasure
Tusiweze kuiuza kwa mambo tu ya kujifurahisha kwa kifupi,
for the long-term blessing
kwa baraka za kudumu
which come from holding forth our declaration of faith.
inayokuja kwa kushikilia imani.
Another lesson
Somo lingine
for those not married:
kwa wale ambao bado hawajaoa,
involve God.
husisha Mungu,
Involve godly leaders.
husisha viongozi wa kiungu,
Involve godly men and women.
husisha waume na wake wa kiungu,
Ask them to pray for you. Ask them to fast.
waulize wakuombee, waulize waweze kufunga,
Ask them to stand with you
waulize waweze kusimama pamoja nawe
in the process of selecting a spouse.
katika hii jukumu ya kuweza kutafuta mwenzio,
The right spouse.
mwenza ambaye anafaa.
Well, the Bible says a good wife
Biblia inasema mke mzuri
is from the Lord.
anatoka kwa Bwana,
And a bad one, a bad spouse,
na mke mbaya
will mess up your life.
ama mwenza mbaya ataweza kuathiri maisha yako.
So involve God
Husisha Mungu
and be in obedience to the word of God.
na uwe mtiifu kwa neno lake Mungu.
This is not even the end of Samson's problems with women.
Hii sio tu mwisho wa shida za Samsoni na wanawake.
You all know the story of Delilah.
Mnajua hadithi ya Delaila.
I don't want to talk about Samson the next time, so let me finish with that.
Sitaki kunena kuhusu Samsoni somo lingine, wacha nimalizie na hiyo.
Same pattern.
Ilikuwa ni ya kuendelea,
A Philistine woman.
mwanamke kutoka kwa Wafilisti.
Delilah was a Philistine.
Delaila alikuwa Mfilisti,
She's recruited to betray him.
alikuwa amewekwa ili aweze kumsaliti,
Just like this, his first wife,
kama tu yule mke wake wa kwanza
she vexes him.
aliweza kumshawishi,
She tires him to the point where he reveals his secret.
alimchosha ama alimtesa mpaka akaweza kutoa siri yake,
In so doing, he loses his divine appointment, his divine unity with God.
na kwa hiyo akaweza kupoteza mwito wa umoja wa kiungu,
He loses
akapoteza
the divine calling on his life
mwito wa kiungu kwa maisha yake
because of the wrong spouse
kwa sababu ya mwenza mbaya ambaye hafai,
and him not holding fast
na yeye kukosa kushikilia
to the vow,
kwa nadhiri, agano
the covenant, the discipline
ama ile adabu
that he had willingly
ambayo alikuwa nayo kwa kujitakia,
entered into with God.
ambayo alikuwa ameingia kwa Mungu.
And you know his end.
Na unajua mwisho wake
It is the grace and mercy of God
ni rehema na neema yake Mungu
that allowed Samson to end well.
ambayo ilimfanya Samsoni aweze kumalizia vizuri.
It is the grace and mercy of a gracious and merciful God
Ni neema na rehema za Mungu
that allowed Samson to end well,
zilizomkubalia Samsoni amalizie vizuri,
because his ending would not have been good.
kwa sababu mwisho wake haungekuwa mzuri.
But despite all of Samson's failures
Lakini licha ya yale mambo yote Samsoni aliyokuwa akianguka
and his weaknesses,
na ile upungufu wake,
when he called to God
wakati alipomuitia Mungu
one last time,
Mara ya mwisho
God was merciful.
Mungu alikuwa wa rehema.
And God was gracious.
Na Mungu alikuwa wa neema.
And God heard him.
Na Mungu akamsikia.
And God allowed him to finish well.
Na Mungu akamkubalia aweze kumalizia vizuri.
Amen.
Amen.
So let's learn from the life of Samson.
Wacha tujifunze kutoka kwa maisha ya Samsoni.
Let's hold fast to our calling.
Wacha tushikilie mwito wetu.
Let's walk worthy of the calling we have received.
Tutembee sawa kwa ule mwito ambao tumepokea.
Let us hold fast our declaration of faith.
Tushikilie imani yetu.
Let our lives
Wacha maisha yetu
be a testament.
iwe ni agano.
Let them be a testimony.
Iwe ni ushuhuda.
Let us hold fast.
Wacha tushikilie.
When temptations come,
Majaribu yanapokuja,
understand that they have a short-term gain.
ufahamu ya kwamba yako na faida tu ya muda mfupi.
But it's better to hold fast
Lakini ni vizuri kushikilia
to the word of God, to be obedient to the plan of God,
neno lake Mungu, kuwa mtiifu kwa mpango wake Mungu,
and in the end, we will reap
na mwishowe tutaweza kuvuna
the reward
zawadi
and the blessings of God that He has promised us
na baraka za Mungu ambazo ametuahidi katika jina la Yesu.
in Jesus' name. God bless you in Jesus' name.
Mungu awabariki katika jina.